Kutoka Mwanza, Hamza Makuza alikuwa ni shuhuda wetu kwenye mchezo huo. Hii ni taarifa yake.
Naam, dakika 90 zimekamilika ndani ya uwanja wa CCM Kirumba, Simba dhidi ya Ruvu Shooting, na Simba anaibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ruvu Shooting. Goli la kwanza likifungwa na John Raphael Boko dakika ya 18, dakika ya 46 Chris Mugalu akaweza kuipatia timu yake ya Simba goli la pili. Dakika ya 87 John Raphael Boko goli la penati baada ya golikipa wa timu ya Ruvu Shooting Abdalla Rashid kufanya madhambi kwenye lango lake. Baada ya mchezo nimezungumza na makocha wa timu zote mbili. Kocha msaidizi wa timu ya Simba Selemani Matola, yeye akauzungumzia mchezo lakini pia mbio za kuelekea kwenye ubingwa.
Game karibuni yote tumetengeneza nafasi, tumezitumia. Nafikiri wenzetu walikuja kupaniki na kuweza kucheza mchezo ambao kwa sahihi. Kiukweli niwapongeza wachezaji, waliweza kuwa watulivu na kuweza kufuata maelekezo na hatimaye tumeweza kupata pointi tatu ambazo kiukweli tulikuwa tunazihitaji kwa hali yoyote, kwa sababu timu hii sisi tufunga katika mechi ya kwanza, tukasema tuweze kufunga mara mbili na hatimaye tumeweza kutimiza kile ambacho tumetaka tukitimia. Bado tunahitaji karibuni pointi 6 au 9 nafikiri. Kwa hiyo tunaelekea kuzuri, na nia yetu sisi ni kuweza kutetea ubingwa. Ubingwa bado, lakini tuna nafasi kubwa kwenda kutetea ubingwa. Sisi timu zote zimejipanga, sisi tunamheshimu kila mmoja tunakutana naye, na ndio maana tunaweza kupata matokeo mazuri. Kama tumheshimu mtu hatuwezi kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi nafikiri kila mechi kwetu sisi ni finali, tuhakikisha kwamba tutapata pointi tatu.
Lakini pia kwa timu ya Ruvu, kocha Boniface Mkwasa naye akazungumza namna gani alivyotazama mchezo huu, lakini pia malengo yakoje sasa baada ya kupoteza mchezo wa leo.
Tumefanya makosa kipindi cha kwanza, wenzetu wamecapitalize makosa ambayo tumeyafanya. Kipindi cha pili of course tujaribu kurudi katika mchezo, lakini tumepata kadi nyekundu ambayo hata sikuelewa ilikuwa imetokana na nini. Of course goli la tatu pia limetutoa kwenye mchezo. Kwa hiyo niseme tu kwamba siwezi kulaumu refa, lakini niseme kwamba ni mchezo ambao ni matokeo sisi tumefanya makosa na unapofanya makosa mwenzako anayatumia vizuri nafasi hizo. Kwa hiyo Simba ametumia makosa ambayo sisi tumeyafanya. Tulikuwa tumeweka strategies lakini naona zilikuwa zimeshindwa. Hata muona timu yangu kama hata magoli hajaingia hapo ilikuwa anacheza vizuri na ile ushindani. Ndio burudani ambayo tulikuwa tunataka kutaka sisi. Lakini baadaye kwa mchezo umeharibika na matokeo ikawa ndio hivyo, basi tujipanga katika michezo inayofuata tuweze kufanya vizuri. Kama tulikuwa tungekamilika tulikuwa tunaweza kufanya sana, kwa sababu tulikuwa tunajitahidi sana kujaribu kupush forward. Lakini sasa kwa sababu tumepungukiwa, huwezi kuwa na uwezo wa kuhold watu 11 kwa watu 9, kitu ambacho haiwezekani. Na kwa jinsi unavyocheza Simba ni vigumu kuwa na watu wachache ukaweza kumiliki na pressure yao. Siwezi nikazikubali kwa sababu sikuzijua reason zake. Hii ya pili sikuona kama kuna kitu chochote. Ya mwisho goalkeeper alikuwa kucheza yule kajigonga kaanguka. Sasa tusema penalty.
Kwenye mchezo huu Simba walifanya mabadiliko mara tatu ya kumtoa Hassan Dilunga na kumwingiza Bernard Morrison, lakini pia walifanya mabadiliko ya Chris Mugalu na kumwingiza Mzamiru Yassin. Simba walifanya mabadiliko ya tatu ya kumtoa Rally Bwalya na kumwingiza Saidi Ndemla. Lakini pia kwa upande wa Ruvu Shooting nao walifanya mabadiliko mara moja ya kumtoa Abdalla Musa na kumwingiza Santos Mazengo. Ndani ya mchezo huu zimetokea kadi mbili nyekundu. Kwa upande wa mashabiki waliokuwa ndani ya uwanja huu nao nikapata baadhi ya kuzungumza nao, nao ni kipi ambacho wanakisema sasa baada ya Simba kuibuka na ushindi na kipi ambacho wanakitarajia kwenye mbio za ubingwa.
Kwa sababu kwamba nikiangalia Simba kila idara ilikuwa imekamilika, ndio maana nilikuwa naweza kusema kwamba uhakika wa kupata ushindi ulikuwepo, sababu nikiangalia listi ya mbele pale Mugalu, Kagere, Morrison, Ilunga mwenyewe kwa hamna mtu ameweza kukuacha, ni lazima tutakufa kwa seli yoyote ile ukija.
Mbio za ubingwa zikoje?
Mbio za ubingwa ziko wazi tayari, mnyama tayari ameshabeba chake, kiko wazi kabisa, hamna haja ya kuuliza.
Kwa kweli mimi mwana Yanga, lakini kwa ushindi aliotoka nao Simba kweli wako vizuri, wako vizuri. Gaza inaumiza sana sababu kiangalia uongozi ndio sababisha mambo yote haya.
Kitu cha kwanza wachezaji wengi wana huruma, lakini Boko kama vile amezidi. Mimi nimeona tangia zamani kwa nishamuona, naomba baada ya mechi kisha utanisaidia, so Boko asema subiri kidogo game ishe. Sasa game imeisha, ndio alikuwa ticha naye atuzingua kidogo, tusote tunafuata wachezaji. Lakini mimi nikajikakamua hivyo hivyo. Mimi nikamfuata nikamuomba ndo akanipatia.
Labda hizo socks alizokupa wewe unaenda kuzivaa zinakutosha?
Ndio, mimi mwenyewe play football, unaona utege huu. Sasa mido namba 6.
John Boko anakuvutia mpaka umeenda muomba socks zake.
Sana sana. Hata Mungu akimsaidia mbeleni ndio anaweza akachukua mfungaji bora, Mungu amsaidie.
Unamwambiaje Boko sasa?
Mimi namwambia Boko awe na moyo hivyo hivyo. Endelee kutupatia vitu angalau atakachopata. Akiwa amekosa basi tutajua amekosa, lakini akiwa nacho anakupa.
Walimu wako wakikuzuia kwenda kuomba wachezaji jezi ama soksi, unajisikiaje?
Kawaida zote fanyaje.
Kwenye kikosi cha timu ya Ruvu Shooting, golikipa Abdalla Rashidi baada ya kufanya madhambi alipatiwa kadi nyekundu na kutoka kwenye mchezo huu. Lakini pia Juma Nyoso naye alifanya madhambi dhidi ya Shomari Kapombe, naye akapatiwa kadi nyekundu na kutoka kwenye mchezo huu. Simba sasa baada ya mchezo huu anafikisha pointi 67 kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara na akiendelea kuongoza msimamo huo akikaribia kwenye kutetea ubingwa wake. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza wa Clouds FM.
Ni taarifa ya mwenzetu Hamza Makuza kutoka Mwanza. Na mchezo pekee wa ligi ya Tanzania uliopigwa leo pale CCM Kirumba, Mwanza, Tanzania. Alikuja Kaizer kala tatu, akaja Dodoma kala tatu, amekwenda Namungo amekula tatu, na leo Ruvu Shooting amekula tatu. Simba katika ubora wake Farihani ambao ni hauzuiliki, hasira ya kutolewa klabu bingwa amekuja kuihamishia kwenye ligi kuu kuhakikisha kwamba analitetea taji litakalomrudisha kule alikokwama safari ilipoishia.
Nafikiri sio hasira, lakini ni matokeo ya standard ambayo Simba amekuwa nayo, kwa sababu cha kwanza ubora wa kikosi cha Simba, quality gap kati ya Simba na vilabu vingine, hiyo ni X factor kwa namna ambavyo Simba wanacheza, kwa namna ambavyo wanacho kikosi chao, unaona kabisa kuna changamoto kubwa sana kati ya Simba na timu zingine. Charles Boniface Mkwasa amefanya vitu vizuri kwenye kikosi cha Ruvu Shooting, lakini upana wa kikosi ni hukumu mojawapo. Simba ana uwezo wa kubadili mchezo kulingana na kile ambacho anakihitaji kutokana na watu ambao wapo kwenye bench. Mwanzo nimezungumzia quality gap. Mara zote Bernard Morrison watu wanamuona kama ni X factor, lakini nategemea Simba kuna wakati ambapo wanahitaji kasi, wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kaiongeza intensity ya mechi. Unamhitaji Bernard Morrison anyanyuke kutoka kwenye bench, aingie kwenye mchezo, akupe kitu cha ziada. Ametoka Hassan Dilunga, kuna muda ulikuwa unaona Simba wanashambulia lakini not to the standard. Kwa hiyo kuna muda ambapo ulikuwa unahitaji kasi. Kuna siku moja niliwahi kuzungumza kwamba Senzo aliwahi kusema mpira wa Tanzania unatabirika, predictable, timu nyingi zinacheza kutokea nyuma. Kuna kitu ambacho timu nyingi hazina, kasi, intensity. Kwa hiyo ukiwa na timu ambayo inacheza kwa kasi ya hali ya juu, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba una uwezo mkubwa sana wa kupata matokeo. Itazame bao la pili la Simba, Priska. Luis Miquissone aliplace vizuri akakaba mpira sehemu ambayo Ruvu Shooting hawakutegemea Miquissone atafanya maamuzi, akapeleka mpira pembeni, sehemu ambayo kuna Bernard Morrison aliutanua uwanja akakimbia na mpira kupiga assist ya Chris Mugalu. Ukitazama ni quality ambayo imekuja kuhukumu namna ambavyo Miquissone amepress, namna ambavyo Bernard Morrison amekimbia na namna ambavyo ametoa V na Chris Mugalu amefunga, unaona kabisa hiyo ndio quality ambayo tunaizungumza. Lakini pia wakati mwingine tunaweza tukasema kama Simba ana hasira sana na ligi. Mwanzo nimezungumzia quality, lakini kwenye hicho hicho kigezo cha quality mtazame Chris Mugalu. Leo hii Simba hawakuwa na Clatous Chota Chama. Binafsi namuita the brain kwenye ubongo, kwenye kichwa, kwenye mwili wa Simba Clatous Chota Chama ni ubongo. Namna ambavyo Chris Mugalu amecheza siku ya leo, niliwahi kuzungumza kuna tofauti kati ya striker na forward. Striker mara nyingi is the ball on way, man on position, the ball on the net, anafunga. Lakini forward anakupa kitu cha ziada, kulinki mchezo, anafunga inapohitajika, lakini kuna kitu ambacho anakifanya. Chris Mugalu siku ya leo amefanya kazi kubwa sana. Cha kwanza, ana drag defenders waende sehemu ambayo wapo yeye alipo. Hii ilikuwa inatokana na ubora wa Luis Miquissone, lakini kwa kuwatazama Ruvu Shooting, Ruvu ni warefu, physical battle na ubora wa hali ya juu sana. Chris alichokuwa anakifanya ni kuwaleta katika upande wake, kutengeneza forbidden gap katika area 14, Luis Miquissone aweze kuflow, John Boko awe free, ndio kitu ambacho Chris amekifanya. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Simba wamekitengeneza, quality gap, standard na tactical makeup ya Simba ndio inakuja kufanya timu nyingi zionekane zina changamoto kwenye wanapokutana na Simba. Kwa hiyo nafikiri Priska ni quality ya Simba ambayo inakuja kuamua hivi ambavyo wanakutana navyo kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Priva baada ya kushinda leo goli tatu, John Boko akiweka kambani goli mbili, anakuwa nyuma ya goli moja pekee kwa yule ambaye anaongoza ambaye ni Prince Dube akiwa na magoli 13. John Boko on fire, tunaweza tukatumia kauli hiyo, na pengine kwa mechi zilizosalia kama ataendelea kupata nafasi na kuaminiwa na kocha Gomez, tunaweza tukazungumza kingine mwishoni mwa msimu.
Yeah, he is always on that. Tokea Coutinho hapa nilikuwa najaribu kuangalia takwimu za Boko. Ana misimu 7 ya ligi kuu Tanzania bara akiwa anafunga zaidi ya magoli 12. Unaweza kuona, yani ukianza kufanya research yako Coutinho kutafuta mchezaji yoyote hata awe mgeni ambaye ameweza kucheza misimu 7 akafunga zaidi ya magoli 12 ni nadra sana. Na yupo kwenye msitu mnene wa washambuliaji ambao wana profile ya hali ya juu. Chris Mugalu ambao utakumbuka aliwahi kuibuka kuwa mfungaji bora ligi kuu Zambia, lakini pia yupo Meddie Kagere ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora ligi kuu Rwanda, lakini ni mfungaji bora namba 8 kama sikosei kwa wachezaji wa Gor Mahia wa muda wote.
Mfungaji bora ligi kuu Tanzania misimu miwili mfululizo. Kwa hiyo unaweza kuona changamoto ama mtihani ambao John Bocco anakutana nao, lakini bado anaweza kujitutumua akiwa katika msitu huo, ufinyu wa nafasi ya kucheza, lakini bado ameweza kuscore magoli 13 msimu huu. Fantastic, amejitahidi kwa kiasi kikubwa, na naweza nikasema tofauti kubwa iliyoko ya Simba na vilabu vingi nadhani ni ile striking force yao, ndio tatizo lao kubwa ukilinganisha na timu nyingine. Unatazama takriban washambuliaji wake watano wameweza kufunga magoli 48. Simenelewa, hakuna timu Tanzania imefunga magoli mengi dhidi ukilinganisha na safu ya ushambuliaji ya Simba. Utaona Mugalu na magoli 10, Kagere na magoli 11, huyu Bocco mwenyewe na magoli 13, Chama 7, Miquissone 7. Unaweza kuona namna ambavyo wamekuwa na uchangiaji mzuri wa magoli. Kwa hiyo pia advantage ambayo Bocco anaipata, ukiachilia mbali changamoto kutana nayo ya kuwa na washambuliaji wengi ambao wanampa changamoto, lakini bado playmakers wa Simba na wenyewe wamekuwa katika msimu bora sana. Tazama Luis Miquissone ana assist 10, Chama mbele hakuwepo ana assist 13. Unaweza kuona contribution iliyopo, lakini pia hata Bernard Morrison ambaye mara kadhaa amekuwa hapati nafasi ya mara kwa mara ya kuingia kwenye kikosi, lakini bado amekuwa akiingia anaonyesha impact kubwa. Upikaji wa magoli miongoni mwao bado ni mkubwa. Mugalu na magoli 3 ya kuasisti, Bocco mwenyewe ameasisti magoli 2, Kagere pekee ndo hajapata nafasi ya kuasisti kwa wenzake. Kwa hiyo safu ya ushambuliaji ya Simba nadhani ni bomu.
Na mimi sitaki kuizungumza ile kiuchambuzi sana, lakini John Bocco anawasilisha maisha ambayo kila kijana wa Kitanzania lazima yafikirie. Uwe ni mtangazaji, uwe ni mwanamichezo, uwe ni mwanafunzi, sio? Katika discipline yoyote, katika chochote unachokifanya, kwamba determination ama ukiwa na fikra zilizonyooka za kujitambua na kujua nini unakitaka, obvious utatoboa. Hakuna changamoto yoyote itakayokuja mbele yako ambayo ukiweka juhudi na maarifa, si ndio, itashindikana.
Itashindikana.
John Bocco ni proof ya hicho kitu. Miaka mingapi John Bocco upo kwenye ligi kuu sasa hivi?
Tangu 2008.
Miaka 13, sio? Hatujawahi kumsahau John Bocco kwenye mbio za ufungaji, aidha awe mfungaji bora ama asiwe mfungaji bora.
Mbio za ufungaji.
Lakini hata katika zile nyakati ambazo watu walianza kumsema kwamba John Bocco amezeeka, John Bocco amekuwa mzito, yeye hakuiweka kwenye fikra zake.
Mzito.
Ameendelea kuwepo, ameendelea kusimama, ameendelea kupambana. Ni John Bocco huyu huyu ambaye alitoka from nowhere akataka kuipeleka Simba hatua nusu finali. Out of nowhere, wakati watu washaanza kumsahau, wanaamini yeye pamoja kwamba nahodha anastahili kuwa bench na vitu kama hivyo. Leo hii ameuwasha moto, anafunga kila game.
Yeah, very true.
Sio?
2 dhidi ya
Na
Na
Kaizer.
mabao 7 mechi 4.
uko hapo. Kwa hiyo inakupa picha kwamba kwenye chochote tunachokifanya, uletewe mgeni yoyote kwenye nafasi yako, hamna anayekuletea ili akutimue kazi. Ni jitihada zako kuprove watu wrong kwamba mimi pale pindi nafasi inapotokea mimi ni exceptional. Kwa hiyo hii inatupa picha kwamba hata yale malalamiko ambayo tunakuwaga tunaleta kwamba wachezaji wengi wanasajiliwa, wanaua viwango vya wachezaji wetu, no, ni kubweteka. John Bocco anatufundisha somo la kutokubweteka kwenye chochote tunachokifanya, na anakuwa moja mifano dhahiri kabisa ya kuweza kumfanya kijana yote wa Kitanzania aamini kwamba penye nia.
Pana njia.
Mfungaji bora miaka 20 iliyopita ligi kuu Tanzania bara, John Bocco, unaweza kumtaja miongoni mwa washambuliaji hatari. Bora cheki.
Nimeshamaliza, penye nia pana njia.
Coutinho miaka 20 iliyopita tokea 2000 mpaka sasa, unamwona mshambuliaji gani ambaye unaweza ukamfananisha ukasema John Bocco hapa anakwama? Nimekupa option ya kuchagua, washambuliaji wako wengi.
Mimi yangu nishayamaliza.
Na wakati na
Ndio maana nikasema sitaki kuchambua sana. Mimi nilikuwa naangalia leo anafunga magoli mawili. Kiukweli sikukaa kwenye fikra za uchambuzi. Nikawa najiuliza hivi una translate vipi ama okay, una tafsiri vipi kile anachokifanya uwanjani kwenye maisha ya kila siku ya kijana ambaye anaishi Mtanzania.
Yeah.
Sijui kama unanielewa. Yaani mimi kama Coutinho nikimwangalia John Bocco na vile anavyofanya kwa miaka 13, najiuliza nifanye nini ili niweze kuwa katika level ile ile ya kuaminika, kufanya kazi kwa bidii, kuweza kujituma na kuweza kuvuna kile ambacho nafanyaje nakipanda. Ndio maana nikasema John Boko ni wale ambao wanaonesha kabisa penye nia na mvumilivu, lakini pia mwenye malengo ndiye ambaye hufanikiwa.
Pana njia. Kula mbivu.
Nitakudai, nitakutana nje, lazima nikuulize.
Na wakati mwingine unajua changamoto kubwa.